Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha aliweza kuweka picha ikimuonyesha akiwa katika mavazi mapya, lakini pia katika pozi jipya. Sasa kuna kitu ambacho kimeweza kutokea bwana, ni kwamba ameandika kwamba not your ordinary girl, alafu akaweka hashtag if you really think I'm done sit back and relax, kwamba kama unafikiria kwamba mimi tayari nimemaliza, basi kaa nyuma na uweze kupumzika au kurelax. Sasa kuna jamaa mmoja ambaye inasemekana kwamba ndo atakuwa ni bebi wake mpya Tanashadonna Okechi, anaitwa Father DMW55 na akaunti yake ina blue tick. Sasa yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza baada ya Tanasha kuweza kuandika caption ile pale. Sasa yeye huyu jamaa aliweza kuandika yes baby na akaweka ua la upendo, yani akaweka emoji ya kopa pale. Kwa alivyomwaga kopa lake, Tanasha akaja kumjibu na kusema kwamba father of fathers. Sasa bwana, kuna shabiki akasema wenye pesa, afu kama akawa anahuzunika hivi. Sasa kitu hiki ni kama kimeweza kushtua wengi sana kwamba inakuwaje huyu amuite yes baby, inakuwaje? Yani ubebi umeanzia wapi? Na as you know kwamba mtu unayemuita baby labda utakuwa na mahusiano naye ya namna yoyote ile ya kimapenzi, au sio? Sasa baada ya kusema hivyo yes baby, na yeye akaja kumuita baba wa baba, pale kuna shabiki akaja kusema kwamba wenye pesa, na akaonyesha kama amehuzunika. Sasa hii kitu sasa inawezekana Tanasha anataka sasa kuja kuingia kwenye mahusiano mapya, na kingine pengine labda inawezekana ndio itakuwa labda ni chaguo lake, kwa sababu tunajua kwa jinsi ambavyo anapambana na muziki wake, lakini pia kwa jinsi ambavyo anapambana na lifestyle yake, kwa sababu alikuwa anapata connection kubwa sana kutoka kwa Simba, na unajua kabisa kwamba Simba aliwahi kumsaidia katika ile ngoma yake ya kwanza ya Gere ambayo kiukweli ilimpa platform kubwa sana East Africa, lakini pia iliweza kumpa umaarufu na kuweza kumpa jina Afrika Mashariki na kuweza kutoboa. Sasa baada ya kutoboa ilibidi sasa aweze kupiga ngoma back to back, akaja kupiga ngoma ya La Vie ya Limba na Mbosso. Baada ya hapo sasa hivi ametoa sasa hivi ngoma yake mpya inaitwa jina la Complicationship. Sasa kwa sasa hivi tunaona Tanashadonna Okechi anahangaika jinsi ya kuweza kutoa album yake, lakini pia jinsi ya kutoa video zake, kwa sababu ukiangalia kwa umakini wasanii wengi huaga wanafeli kutoa video zao kutokana na ukata wa pesa, na pia video huwa zina gharimu kiasi kikubwa sana cha pesa, na kiasi hicho cha pesa sio masihara, kwa sababu inabidi ujipange, uandae location, ulipe director, ulipe videographer, yani vitu kibao. Sasa yeye anasema kwamba album itakuja kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo kana wasi sana mashabiki zake kwa jinsi ambavyo aliwaahidi kwamba atakuja kutoa album yake, lakini sasa anasema kwamba kuna video 4 ziko ndani, lakini sasa anashindwa kuzitoa, zinatoka kwa mipangilio, zinatoka kwa plani kama walivyopanga management. Na huwezi kutoa ngoma tu, yani wenyewe management wanakaa chini, wanafikiria, alafu baada ya hapo wanatoa video yako. Sasa hiyo inawezekana ikawa labda ni maneno tu anaongea labda Tanashadonna, lakini utokeo ile ni kwamba kitu cha kuweza kufahamu ni kwamba kutoa video inabidi uangalie timing kwanza ya mashabiki. Mashabiki sasa hivi wamelilai upande gani? Je, ngoma unataka kuja kuitoa itakuwa ina maana gani? Sasa mimi hapa kuna kitu ambacho naanza kukielewa kwamba Tanasha anataka kutafuta sponsor ambaye ataweza kumsaidia kusponsor kazi zake, lakini pia kupush kazi zake zifike mbali. Na tunaona ana connection na wasanii wengi tu, lakini pia ana wasanii kibao ambao anawafahamu. Lakini sasa kitu ambacho kinakuja ni kwamba Inabidi asimame kwa miguu yake yeye mwenyewe, kwa sababu always wasanii huwa wanapata tabu sana kipindi cha mwanzoni, lakini tayari akishakuwa na jina na akishaanza kujitegemea na akishakuwa na strong management, basi anafika mbali. Lakini sasa cha kustaajabisha ni kwamba katika kazi zake za kimuziki pia Diamond alikuwa anamsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunaona aliwahi kumuita Diamond kwenye uzinduzi wa EP yake, lakini kwa bahati mbaya Simba alitaka kulipwa, na kitu ambacho kiliweza kumdisappoint sana, kwa sababu Diamond hakutakiwa kusema vile, kwa sababu ni mama watoto, ni baby wake. Kwa hiyo hakutakiwa kuomba kwamba eti alipwe, kwa sababu ukiangalia Tanasha pesa ya kumlipa Diamond hana, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa sana, na ukimwalika kwenye uzinduzi wa EP yako lazima aweze kukusaidia katika mauzo, lakini pia watu waweze kudownload na kustream kazi zako. Hiyo inaweza kusaidia uweze kufika mbali. Lakini Simba kutaka kumpa kabisa platform TANASHADONNA Oketch, na kitu ambacho kiliweza kumfanya Tanasha azidi kudrop katika sanaa yake ya kimuziki. Lakini pia ukiacha mbali ndivyo ni kwamba Diamond baada tu ya kuachana kuweza kumpa platform Tanasha, ameonekana kabisa kwamba yupo na Zari, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond anarudi nyuma. Alikuwa ametoka nyuma ameelekea mbele, sasa anarudi tena nyuma alipokuwa zamani, nikimaanisha kwamba amemkumbuka Zari, anamsahau Tanasha, kitu ambacho kinamfanya Tanasha kupitia katika wakati mgumu sana, na ana shauku ya kufika mbali. Lakini sasa ukiangalia hata matumizi ya mtoto nayo pia yanakuwa yanamshinda, kwa sababu Simba anakuwa haelewi kwamba hiki kitu ni cha kwake au sio cha kwake, kwa sababu Naseeb Junior ndiye Tom Kaka na pia ndio mtoto wa Simba. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Tanasha anapitia kipindi kigumu sana kumlea mwanae, kwa sababu ukiangalia kama hela ya matumizi haitoshi, lazima ufanye mambo yako kwanza, alafu baadaye unakuja kuendelea na muziki. Tunakumbuka hata Alikiba aliwahi kukaa miaka mitatu ndani kutokana na matatizo ya kifamilia, lakini sasa hivi ameamua kurudi tena. Ni kutokana tu na ukata wa pesa na vitu kama hivyo, huwa ni kawaida tu kwa wasanii. Lakini sasa hivi ni kwamba Tanasha anajiandaa kutoa album yake na video nyingine, lakini sasa kitu ambacho kinaonekana kuwa ni kigumu kwake ni kwamba unatoa ngoma hizo kwa pesa ipi, lakini pia kwa support ipi. Lakini endapo angepata support ya Simba, kiukweli angefika mbali. Sasa ndio maana unaona anatafuta masponsor kama hawa, kama Father hapa, unaona anamwambia yes baby. Sasa haijajulikana, afu ameweka yes baby na mbele ameweka kopa pale, kopa la upendo. Sasa hii kitu inaonekana kabisa kwamba inawezekana labda wana mahusiano ya hapa na pale, na kingine inawezekana kabisa kwamba huyu Father pengine labda ndiye anatoka na Tanasha, na pia kwa sababu ya maisha magumu unakuta mtu anaingia vishawishi na kuweza kutoka na mtu ambaye hayupo katika fikra zake. Lakini atafanyaje sasa? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba Tanasha anatamani kufika mbali, lakini pia anataka mambo yake yakwame na anataka apambane yeye kama yeye. Lakini sasa naona kama huyu jamaa amekuja kumwaga mchele kwenye ukurasa wa Tanasha pale na kuweka emoji ya upendo. Sasa hii inaashiria upendo au inaashiria nini? Tukutane katika next update. Hakikisha na subscribe, share, like and comment.